Serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, chochote mnachokusudia kukifanya kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Rombo, serikali yenu iko pamoja na ninyi kuwaunga mkono kuanzia kila aina ya ngazi ya maendeleo ili kuwaletea maendeleo watu wa Rombo na Watanzania kwa ujumla. Nimependa sana kuwaona watu wazima wenye umri mkubwa wanashiriki. Nimependa vile vile kuona watoto wadogo na wao wameshiriki. Lakini utamaduni wenu watu wa Rombo wakuja nyumbani wakati wa mwisho wa mwaka ni jambo ambalo linatakiwa kujifunza au kufundishwa na watu wengine wote kote nchini. Ndugu zangu, kurudi nyumbani kuzuri. Mkirudi nyumbani mtaona mapungufu yaliyopo. Mkirudi nyumbani mtaona wapi tuboreshe. Nimeambiwa hapa mmeanzisha utaratibu wa kujenga vyoo kwenye shule ambazo vyoo vyake ni chakavu, lakini nimeanzisha mchakato wa kupandisha hadhi hospitali yenu ya Huruma, hiyo hospitali ya rufaa. Jambo hili kwa watu wasiorudi nyumbani hawezi kuliona. Nataka niwapongeze sana viongozi mbalimbali mnaotokea Rombo ambao mmekuja kuungana na mbunge wenu kwa ajili ya kuendesha marathon. Wito wangu kwa wanarombo, mbunge yoyote akifanya kazi yake, anachohitaji ni kuungwa mkono na kuombewa. Akikosea mwambieni mapema umekosea, halafu mtieni moyo. Mkifanya hivyo atafanya mambo mengi. Kwenye elimu anafanya mambo makubwa sana. Tunamtegemea kama serikali. Wakati mwingine hata kuja Rombo, kwa sababu anatumwa na Mheshimiwa Rais, anatumwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, anatumwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na sisi huku wengine wenye uwezo wa kumtuma tunamtuma hapa na pale. Anasafiri, anaenda kila mahali kunadi elimu yetu nchini na kuboresha mifumo ya elimu kwenye nchi yetu. Kwa vyovyote vile, Profesa Mkenda hawezi kuwepo Rombo wakati wote Januari hadi Disemba. Kuna wakati atakuwepo, kuna wakati hatakuwepo. Ieleweke, avumiliwe kwamba mlivyomuona watu wa Rombo kuwa mtu anafaa, serikali na yenyewe ilimuona kuwa mtu anafaa, ikampatia moyo wa maendeleo ya nchi, elimu aiongoze yeye. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu, Profesa Mkenda, waziri wetu, ufanye kazi yako kwa uaminifu. Wanaweza kutokea watu wakakuvunja moyo, usivunjike moyo. Angalia malengo na makusudi ya watu wa Rombo. Watu wa Rombo wanataka maendeleo. Siasa tunaweza kufanya, lakini wanachohitaji ni maendeleo.